Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ilikuwa shida wapi kwenye kikosi chenu leo kwa wewe ulivyotazama mchezo?
Matatizo yalianza toka mechi ya Azam. Matatizo yalitoka mechi ya Azam kwa kweli, shida kwanza hatuna kocha wa viungo. Na ukikumbuka hata msimu ulioisha tulikuwa hatuna kocha wa viungo na ndipo matatizo yalipoanzia. Juzi tumeenda kucheza na Singida tukawa tumetoa sare. Juzi tumeenda kucheza na Singida Big Star tumekosa pointi 3. Lakini ukiangalia uhalisia wa Simba ilivyo na ukubwa wake, kwa kweli ni aibu kwetu sisi mashabiki. Unaona hata uwanjani mashabiki hakuna. Ni kwa sababu gani? Yaani ni kama vile wanapoteza ile morali ya timu yao, wanapoteza imani ya timu. Hatujui kama shida iko wapi, lakini kiuwezo umeshuka. Mchezaji mmoja mmoja unaangalia kama Okra, sio Okra mwenyewe ametoka kwenye majeraha, amerudi tena leo, unaona uwezo. Juzi umemwona Peter Banda alitoka kwenye majeraha akarudi akatupa goli moja tena akarudi kwenye majeraha. Kwa kweli tunachokiomba kwanza, tuombe management ya Simba tupate kwanza kocha wa viungo ili timu iweze kuwa na nini na fitness. Ukija kwenye swala la benchi ya ufundi sasa, katika usajili wa Simba ni wachezaji wawili waliotiki mpaka sasa hivi. Yaani akikosa mchezaji mmoja uwanjani, yani una kumuingiza kwamba nani aingie anipe matokeo. Kwa hiyo tunaomba sisi tunaenda kucheza, malengo yetu ni kucheza klabu bingwa tufike nusu finali. Lakini ni mchezaji gani ambaye sasa tena kutufikisha nusu finali? Issue ya Chama ni kiungo ambao ni kipenzi cha wanasimba na ni mchezaji ambaye kwetu sisi wanasimba ni tegemezi. Lakini anapokosa unaona timu inavyofanyaje, inavyododa. Kwa kweli timu kiujumla imeshuka kiuwezo. Lakini shida kubwa iliyokuwepo kwamba kocha wa viungo hakuna, na hicho ndicho kinaleta matatizo ndani ya Simba.
Pengine ni kama mashabiki labda mmekata tamaa kuishabikia timu yenu kwa sababu hata mahudhurio yenu uwanjani ni kama yameshuka, labda ni kitu ambacho kinachangia pengine morali ya timu kushuka kwenye kupambania matokeo.
Kanuni ya shabiki anataka timu yake ishinde, na timu isiposhinda shabiki hawezi kuja uwanjani. Na sisi tuweze kuja uwanjani lazima timu ifanye ishinde. Wachezaji wana kitu cha kutupa sisi mashabiki kama sisi tunavyowapa kitu cha kuja uwanjani. Timu inabidi ijitume, hakuna njia yoyote ya kufanya, na kama kuna tatizo uongozi ulitatue. Timu inacheza chini ya kiwango na sisi ndio wasemaji. Unajua, ngoja nikwambie, mashabiki wa Simba kuna mashabiki wa aina mbili. Kuna mashabiki ambao wana maslahi na klabu na kuna mashabiki ambao maslahi yetu sisi ni kuona timu inafanyaje, inashinda. Ndio mashabiki ndio maslahi yetu sisi. Kwa hiyo timu isiposhinda mashabiki hawezi kuja uwanjani. Na Simba wa viongozi wa Simba wajue kwamba timu ya Simba na ukubwa wake inapotoa sare na Big Star ijue kwamba inapoteza mashabiki. Inapokuja ikacheza mchezo kama uliochezwa leo hapa inapoteza mashabiki. Angalia, sisi tunalipa wachezaji hela nyingi na hela nyingi zinatokana kwa wadhamini na mashabiki, lakini inapokuja mashabiki wa aina hii utawalipa nini wachezaji? Utasajilia nini? Kwa hiyo timu lazima ijitume, hatuna jinsi, kwa sababu wachezaji wasajili katika wachezaji sita waliotupa kitu ni wachezaji wawili. Ushaelewa? Akikosa mchezaji mmoja timu unaiona ya doda. Hatuna jinsi, lakini tukubaliane kwamba hii Simba ndiyo Simba yetu. Simba hii ndiyo ilitupa furaha miaka 4 iliyopita. Simba hii ndiyo ilitupa furaha klabu bingwa. Kwa hiyo tuendelee kusema kwamba tutakuja kuishabikia Simba kwa sababu ndiyo timu yetu pendwa. Atakayeona kwamba Simba inafanya vibaya basi atafute upande wa pili ashabikie. Sisi tutabaki na Simba yetu, lakini tutapokuja kwenye media tutaongea kitu tunachokiona kwamba kinakosa sisi. Fitness ya Simba, viungo, hakuna kochi wa viungo, na hiyo ndio tatizo kubwa la Simba.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Timu nyingine pia zinataka matokeo kama hii timu ambayo inashika mkia lazima nayo ikazane, sababu ligi na ushindano, na ndio maana unaona hata timu nyingi zinapishana pointi chache chache.
Ungepata nafasi ya kushauri, kuna kitu gani ambacho unahisi kuelekea dirisha dogo labda kifanyike, unaona kuna changamoto hii?
Of course inajulikana kwa Simba sasa hivi tunahitaji sana center striker. Hatuna center striker ambaye iko vizuri sana. Kwa hiyo tunahitaji hiyo katika dirisha dogo. Hiyo ndio sehemu kubwa ambayo tunataka viongozi wafanye kazi.
Nakushukuru Bwana Mkwani.
Asante sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.